Maelezo, si ndio hivyo eh?
Aeleze nini kimemleta hapa kwa sababu mimi sielewi, afu ukiangalia ndani mimi na shughuli nyingi za kufanya.
Anasema sio na mizigo yake sijui.
Sasa sikilizeni nyie mabwana, sikilizeni nyie mabwana.
Mzigo wangu yeye ameutoa wapi?
Ili jambo jinsi ambavyo laenda. Nyinyi sasa mnataka kujitia wazimu ambao hamuna. Sasa mimi natoka kukuuliza wewe Barobalo. Sawa? We huyu wamuelewa humuelewi?
Mimi simtambui huyo.
Ala, rudia tena kauli yako. Rudia tena hiyo kauli yako.
Simtambui, simtambui mzee, simtambui.
Amsambui sasa.
Ala, we tatu. Huyu nani? Nani hiyo?
Mchumba wangu.
Asa.
Na huu mzigo wa nani huu?
Umempa mzigo.
Sasa we nyie mabwana.
Subiri basi mzee, punguza jazba. Umempa mzigo ujambo.
Blaza, mimi mzigo nimeutoa wapi hadi nimpe yeye?
Sha.
Wewe blaza, kwa wewe kwa unavyoniona, mimi naweza nikampa mimba huyu?
Huwezi kwa sababu sio mwenyewe mimba sina, utakuwa na wewe jamani.
Sio ninapokushangaa mimi. Mimi nawezaje kumpa mimba huyu? Mbona mnatuletea mambo ya ajabu lakini jamani?
Sasa sikilizeni nyie mabwana.
Asa.
Kama hivi leo mwaniletea hizi habari za kunidhalilisha na kuniona mimi kama vile nawa mwenda wazimu na wa majununu, si ndio? Nahitaji urudie kwa kauli yako. Wewe huyu umfahamu, umwelewi.
Simjui.
Wewe wamjua humjui?
Mi simjui. Simjui.
Na wewe bwana wewe. Ama kweli kumbe mlevi hana zamana. Leo wanigeuka hapa, wakutana na huyu nduguyo, mwanigeuka.
Sasa
Sasa jibu ni moja. Huyu Barobalo isiwe sema hamuelewi huyu.
Simjui yeye na huo mzigo si wangu.
Wala humtambui.
Na huo mzigo si wangu.
Sawa? Haina shida. Si hapa twaondoka. Wewe huyu humjui.
Simjui.
Sawa, huyu humjui.
Yaani simjui katika,
Wala humtambui.
mzee, usiforce kanike kwa
simtambui katika mazingira.
Sikiliza basi. Si twaondoka.
waiti.
Si twaondoka. Tatu mwanangu, tuondoke.
Kania tatu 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 katatuka.
Tatu, watu wameona nne blaza, nini tatu?
Kwanza tatu katatuka.
Si ndo hapo sasa ninachokishangaa mimi. Halafu sasa kitu kingine, mbona unataka kunishushia blandi? Dashi wanamshushia blandi mimba. Blandi unashuka blaza, blandi yangu mimi inashushwa na watu.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana.
Ana mchumba amezaliwa Pemba chake chake, minasema amenikubali miniwe wake, eti amesema chake changu changu chake, tosha nataka tambulishe kwa wazazi wake. Ana mchumba amezaliwa Pemba chake chake, minasema amenikubali miniwe wake, eti amesema chake changu changu chake, tosha nataka katambulishe kwa wazazi wake. Ana mchumba amezaliwa Ange Pemba amezaliwa kichake chake amezaliwa mchumba amezaliwa minasema amezaliwa Ange Tanga amezaliwa tena mchumba amezaliwa Mbagala amezaliwa na ye ni mtoto wa pekee kwenye yake familia. Kasema nikimchiti na mchumba tajua moyo wake wanyama nyama dani gopa kuchomwa chomwa mama sema wanyama nyama dani gopa kuchomwa chomwa. Ana mchumba amezaliwa Pemba chake chake, minasema amenikubali miniwe wake, eti amesema chake changu changu chake, tosha nataka tambulishe kwa wazazi wake. Mapenzi joto joto hisia, nimekupenda mu nimekuzimia. Mapenzi joto joto hisia.
Mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata. Na mimi nasema wewe ni mtoto wangu, siwezi kukutupa. Nitakuwa bega kwa bega mpaka dakika ya mwisho. Sawa mwanangu Tatu?
Sawa mama.
Nakupenda sana mwanangu Tatu, maana wewe ndio binti yangu wa pekee ambaye nakutegemea.
Nakupenda mama.
Kwa usio na wasiwasi. Relax. Sawa.
Sawa mama.
Naam mama watoto.
Karibu.
Mwanangu, usilie wala usihuzunike. Mtoto wa mzee Puga hatii huruma. Swala hili talishughulikia mimi mwenyewe. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Huyu kijana ale papai alainisha choo, tadili naye mwenyewe.
Sawa baba.
Dashi, umefanya nini? Kwani umemkataa yule binti?
Nimekataa binti, nimekataa mimba.
No, umekataa binti, umekataa mimba, umekataa mpaka na mzee wake. Kwani umefanya hivi hivi hujui kama yule kile ni kiumbe chako?
Iko hivi. Kuhusu mimba, kuhusu kumkataa binti, hayo ni maisha yangu private. Sio vitu vya kuzungumzia hapa public. Sawa?
Dashi, huo ni utoto unaleta. Tena huo ni utoto, na hichi kitu unachokifanya leo utakuja kukijutia baadaye. Kwanza lazima utambue kama yule mzee ni nani kwanza. Lazima kwanza ufahamu yule ni mzee mchawi, nadhani hilo linafahamika. Sasa wewe umemtia mimba mwanawe, umemkataa, umemdhalilisha mpaka na yule mzee. Sasa hivi wewe unategemea nini? Alafu unaambiwa uende, bado unasema mara sijui nini, mara sijui nini, unaleta utoto utoto tu Dashi. Unajua unafeli.
Sasa sikia. Kwa umri nilikopo nao mimi, eti mitaani watu wanazungumza kwamba Dashi naye na mtoto sasa hivi amemtia mtu mimba. Wewe unafikiri labda mimi naonekanaje?
Vitu vya kawaida tu katika maisha.
Najitengenezea status ipi labda?
Yaani hivyo vitu vya kawaida. Yaani wewe usiogope mtu eti kisa anaongea atasema nini, atasema. Wewe angalia maisha yako, angalia hatima yako kesho.
Sikia.
Hivi je, utapokuwa leo yule mzee umemkataa na ndo ushamdhalilisha kama hivi, kitachokutokea ukishushwa shipa leo, ushashushwa buyu. Tunakaa lini mimi na
Unachekelea au sio?
Ah, no, sichekelei, naona unafanya utoto.
Sikia. Sikia, basi hayo mambo kuhusu mambo yangu wewe achana nayo. Kwa hiyo ndio umeamua hivyo vitu vizungumzia hapa public watu wasikie, hujaona sehemu nyingine yoyote mpaka wadau wote hao waone, wajue nini kinaendelea.
Hapana, sina hapana, hawezi yani hawawezi kuwa active na issue tunaongelea mimi na wewe hapa.
Si ndio utakuwa umefurahi, si ndio hivyo?
Lakini ninachokifanya mimi na kuelekeza wewe kama mwanangu ili usipotee, usikae sehemu mbaya, kwa sababu yule mzee mimi namjua, yule mzee ni mbaya.
Sasa basi in short iko hivi, tusizungumze mambo mengi tukagombana, sawa? Kwa sababu mimi nikija hapa kama utakuwa maongezi yenyewe kila siku maongezi ni haya kuhusu sijui mimba, kuhusu mtoto, hivyo vitu nimekwambia sasa hivi siwezi kulea mimba, siwezi kuwa na mtoto, siwezi kuwa na mke, kwa sababu nikilea mimba ipo siku utakuja kunibebesha na zigo lile, niwe na mke sasa.
Yaani
Mimi sasa hivi natengeneza future yangu ya maisha, siku zinavyokwenda nitatengeneza maisha yangu, nitafanya hayo mambo, lakini kwa sasa hivi sio nifanye vitu kwa kulazimisha.
Dashi, yani haujui unachokifanya. Haujui unafanya nini kwa sasa hivi.
Nisikia? Basi katika huu mgundi mimi itakuwa ndo mwisho wangu kuja leo. Kama itakuwa kila nikija hapa mazungumzo yenyewe ni haya ni haya ni haya, ni haya, mimi sitaki hayo mambo bongo, sawa?
Ah, sawa. Kama nakukera sawa.
Mimi ni rafiki yangu, tusigombane, sawa? Tusigombane kwa vitu vidogo. Haya maisha yangu acha. Tuzungumze kuhusu kazi, sawa? Tukiwa kazini tuzungumze kuhusu kazi. Kuhusu mambo yangu ya maisha yangu ya hizo ni starehe zangu. Kwa nini nilikushirikisha wakati nafanya?
Sawa, haina shida. Mimi wacha niishie hapa.
Sijakushirikisha.
Acha niishie hapa, nisiwe mnafiki wala mbea. Lakini tambua mimi nilikuwa nakwambia ukweli na hichi kitu ambacho kitakuja kitakusaidia wewe kesho, kwa sababu umeingia familia mtu mbaya, lazima utambue hilo.
Ni sawa, lakini kama ulivyojitenga wakati mimi nafanya, basi ndio hivyo hivyo ujitenge wakati jambo limetokea. Na akili yangu timamu, nafanya vitu kwa experience kubwa. Na uzoefu na haya mambo, najua nini kitachotokea, kitajiri nini. Huyo mzee huo ni ushirikina, hata Mungu mwenyewe anasema tusiupe kipaumbele, sawa? Kwa hiyo kuhusu hayo mambo mengine niachie mwenyewe.
Ah, wewe endelea kuamini hicho unachoamini.
Sawa? Ni hivyo.
Lakini tambua umetengeneza bomu.
Sikia mjomba, mimi naondoka kama habari ni hizo. Sawa. Wewe vipi bwana, mimba mimba mimba. Wewe inakuhusu hiyo mimba?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Si ulijifanya unalinga au mingi nyodo,